Na sasa turejelee taarifa yetu kuu ambapo benki ya Equity imesema kwamba haina ufahamu kuhusu mawasiliano ya simu kati yake na naibu wa Rais William Ruto kuhusu ufadhili wa shilingi bilioni 15 kwa mwekezaji. Aidha, wasimamizi wakuu wa benki hiyo ambao walifika mbele ya kamati ya bunge inayosimamia masuala ya pesa ya umma vilevile wamedhihirisha kwamba Mturuki Harun Aydin si mteja wa benki hiyo. Aydin ni nani na alipokea shilingi bilioni 15 ni nani? Mwanahabari wetu Seth Olale alihudhuria kikao hicho katika majengo ya bunge na hii hapa taarifa yake.
Benki ya Equity imetofautiana na taarifa ya naibu rais William Ruto kwamba alisaidia mwekezaji kutoka Afrika Mashariki kupata shilingi bilioni 15 kutoka kwa benki hiyo kupitia mawasiliano ya simu tu.
Mimi nikachukua simu, nikapigia simu Equity Bank, nikawaambia kuna mmoja wetu wa kutoka East Africa aliye hapa. Mko na branch Uganda. Msaidieni huyu mtu kama anaweza kufanya hiyo biashara anatafuta. Unanielewa? So wakati sasa huyo mtu alifaulu, akapata pesa shilingi bilioni 15 za Kenya, 150 million US dollars. Akaenda akajenga hiyo kiwanda.
It may not have come to my attention to whom he might have called, but from where I sit, I'm not aware of the call.
It is a conclusion that we have drawn because there was a talk of 15 billion advanced to a client. They have said nothing like that exists. Anybody, even these members of the press sitting here, you can only deduce one thing. The deputy president lied to Kenyans.
Aidha, mkurugenzi wa benki ya Equity alifafanua kwamba kiwango cha juu zaidi cha mkopo ambacho tawi la Uganda kinaweza kutoa kwa mteja ni takriban shilingi bilioni 2. Na kuongezea zaidi sintofahamu ya uhusiano kati ya naibu rais William Ruto na Harun Aydin, benki ya Equity vilevile imesema kwamba Aydin ambaye alifurishwa kutoka nchini kwa madai kwamba anahusika na ulaghai wa fedha sio mteja wake.
He does not operate and he does not have a banking relationship with us. Neither does he have a loan with the Equity Bank.
Hata hivyo, benki ya Equity ilikubali kuwa na uhusiano na kampuni ya Day Group kutoka Uganda ambayo imeripotiwa kuwa katika mstari wa mbele kujenga kiwanda maalum cha kutengeneza dawa za aina mbalimbali ikiwemo chanjo za COVID-19.
Yes, we have financed a pharmaceutical facility in Uganda, but we cannot be drawn in the press to start discussions detailed of amounts and status of a facility of a client in the public. We have addressed this, or we would be addressing this directly with our regulator.
Wizara ya Usalama inashikilia kwamba Harun Aydin alihusika katika ulaghai wa fedha ndiposa akarejeshwa moja kwa moja hadi nchini Uturuki. Seth Olale, NTV, katika majengo ya Bunge, kaunti ya Nairobi.